Kuna vikwazo vitatu vinavyowazuia watu kusamehe. Kikwazo cha kwanza ni mtu alivyolitafsiri kosa alilofanyiwa. Amelipa ukubwa gani? Amelipa ukubwa kiasi gani? Amelitafsirije? Kuna mtu mwingine anasema amenifanyia jambo baya sana, siwezi kumsamehe. Yaani huyu mtu amenitendea, ameniumiza sana moyo wangu, siwezi kumsamehe. Huyu mtu amenijeruhi sana, siwezi kumsamehe. Huyu mtu amenikwaza sana, siwezi kumsamehe. Kwa hiyo namna alivyolitafsiri kosa ndiyo kikwazo chake cha kusamehe. Kikwazo cha pili ni kikwazo cha matokeo ya kosa lililotendeka. Kuna mwingine anasema yaani aliponifanyia hivi nikapata hasara hii, aliponifanyia hili na hili na hili likatokea hili, aliponifanyia hiki na hiki na hiki kikatokea hiki. Kwa hiyo yale madhara ambayo anaona yamesababishwa na lile kosa lililofanyiwa ni kikwazo cha pili cha kusamehe. Kwamba anasema huyu mtu aliponiumiza ndio maana mimi nilizaliwa mzima tu, lakini huyu mtu aliponifanyia moja mbili tatu nikajikuta nimevunjika mguu, leo nimekuwa kilema kwa sababu ya huyu mtu. Siwezi kumsamehe kwa sababu kila nikiangalia tatizo langu, kila nikiangalia hii dosari, ninakumbuka huyu ndo aliyenifanyia. Kwa hiyo siwezi kusamehe kwa sababu aliponifanyia vile kilitokea hiki, aliponifanyia ile kilisababisha hiki, aliponifanyia vile likatokea tatizo hili. Kwa hiyo siwezi kusamehe kwa sababu leo ninaishi madhara haya kwa sababu ya kosa lile alilonifanyia. Kwa kikwazo cha pili, matokeo ya ulichofanyiwa. Kikwazo cha tatu cha kusamehe ni kutojua nikisamehe nitapata faida gani, na kutojua nisiposamehe nitapata hasara gani. Kwa sababu kusamehe kuna faida kwamba unasamehewa na Mungu, kutosamehe kuna hasara kuwa hutasamehewa na Mungu. Yesu anasema msipowasamehe wengine makosa yao hamtasamehewa na Baba yenu wa mbinguni, lakini mkiwasamehe wengine makosa yao mtasamehewa na nyinyi na Baba yenu wa mbinguni. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kabisa kwamba unaishi maisha unasema mimi sitendi dhambi, unasema mimi kabisa maisha yangu ni Mungu. Una shuhuda nyingi sana kuhusiana na Mungu, lakini mbele za Mungu akikuangalia anakuona kwa hatia ulizowahi kuzifanya. Hatia zako zinakuwa zimebakia zinasimama, unabakia mbele za Mungu unaonekana wewe ni mkosefu. Ukijiuliza unasema sifanyi makosa yoyote. Anakuambia yale makosa yako yangalipo kwa sababu hukuyaondoa makosa ya wengine. Kwa hiyo tunapoongelea nguvu ya msamaha, mbaya kuliko vyote, unaweza ukawa wewe msamaha unakutesa, kutosamehe kuna kutesa wewe. Kutosamehe huwa kuna kutesa wewe, kuna mtesa asiyesamehe. Wewe unakuwa umelitunza, unakuwa umebeba mzigo mzito ndani, umembeba mtu ambaye pengine yeye hajakubeba. Yeye aliyekufanyia anaweza kuwa hata amesahau kuwa alikufanyia. Yeye aliyekufanyia anaweza kuwa hajatafsiri kwa kiwango ulichotafsiri wewe. Yeye aliyekufanyia hivi anaweza kuwa hajalichukulia kwa namna ulivyo, kwa sababu yeye hata hajaona hayo madhara, lakini wewe unaendelea kuumia moyoni mwako. Kwa hiyo kutosamehe ni kutunza bomu linalokuunguza mwenyewe. Kutosamehe ni kutunza kidonda ambacho kila siku ukikumbuka kile kidonda kinazidi kuenea. Kwa hiyo kusamehe ni kutosamehe ni kubeba mzigo ambao hukustahili. Huwa ukiijua sheria ya kusamehe, ukiijua nguvu ya kusamehe, hauhitaji mtu akuombe msamaha. Kuna wakati mwingine unatafuta sababu ya kwa nini hiki kilitokea. Yawezekana kilitokea hiki, adui alikuwa anawinda maisha yangu ili kukwamisha kitu fulani. Kwa hiyo ukisamehe, unapokuwa umesamehe, ndipo agano lako na Mungu linapoanza, kwa sababu wote tunafanya makosa, lakini yanatofautiana. Inawezekana kwamba wewe umekosewa hili, lakini na wewe umekosea hili. Kwenye dunia hii kuna watu wengi sana unaweza ukawa wewe unawalaumu sana, lakini kumbe hujui tu kwamba kuna watu wengi sana pia wanakulaumu wewe. Kuna watu wengi sana unaweza ukawa unalia kuwa wamekusababishia mateso na maumivu makubwa, lakini kumbe kuna watu wengi sana pia wanakulia wewe. Kwa hiyo huwa kuna wakati mwingine tunajifunza kwamba aliyetenda anaweza kasahau, aliyetenda anaweza asijue ukubwa wa alichokifanya, aliyetenda anaweza asijue maumivu anayoyapitia aliyetendewa. Kama ambavyo pengine kuna watu nao umewatendea, hujui maumivu anayoyapitia, hujui mateso anayoyapitia. Kwa hiyo kusamehe ni njia ya kiungu inayokupa nafasi wewe ya kusamehewa na Mungu. Kwa hiyo mahusiano bora na Mungu yanaanzia siku unapokuwa umesamehe, kwa sababu ukisamehe na unasamehewa.